Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Rigathi Gachagua sio mtu ama kiongozi wa kupea advice ama ushauri. Manake huyu Rigathi Gachagua ashauriki. Rigathi Gachagua ni kiongozi akisimamia uamuzi wake ndio hivyo. Rigathi Gachagua aambiliki, asemezeki. Tukumbuka vile alivyoondolewa kwa ofisi kama naibu rais ile wakati. Washauri wake wa kisiasa, marafiki na wanasheria waliweza kumshauri Rigathi Gachagua aweze kuresign rasmi kama naibu rais. But Rigathi Gachagua aliweza kudinda kuweza kuresign. Kwa sababu iwapo Rigathi Gachagua angeweza kuresign, then bado angeweza kugombea kiti kwa chaguzi zijazo. Bado Rigathi Gachagua angeweza kuchaguliwa kwa nafasi yoyote ama idara yoyote serikalini kwa siku za alafu. Pia vile vile jambo la pili, kama Rigathi Gachagua angeweza kuresign, then Rigathi Gachagua angepewa marupurupu yote kama wale vice president, deputy president waliopo sasa, wakina Kalonzo Musyoka, Rais William Ruto pia hivyo. So hizo marupurupu zote, zile retirement benefits zote angeweza kupata Rigathi Gachagua. But Rigathi Gachagua aliweza kuenda kulingana na yeye vile aliamini, ila yeye aliona akifanya hivyo ama akijiondoa kwa ofisini, basi machoni pa Wakenya ataonekana ni kweli alikosea, itaonekana ni tendo la kiwoga. So Rigathi Gachagua aliamua hapana, ataenda mpaka mwisho, na kweli alienda mpaka mwisho. Wabunge na maseneta waliweza kumuondoa kwa ofisi kama naibu rais, ndiposa Kithure Kindiki akaweza kuchaguliwa. So Rigathi Gachagua ni yule mtu apokei advice, kumpea advice yeye anaenda vile akili yake imemwambia jinsi anavyoona, but aangalii upande wa pili unasemaje, upande wa pili ukoje. So Rigathi Gachagua ni kiongozi yuko hivyo. Kabla tuendelee, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe, watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kuachia comment yako hapo, unahisi ama unaona Rigathi Gachagua mambo yapi ama weakness gani yenye Rigathi Gachagua ako nayo kando na zenye ndaenda kutaja. Pia vile vile na kuomba uweze kulike hii video. Asante sana kwa hayo yote. Tukiendelea, so kuna weaknesses ama mapungufu ya Rigathi Gachagua tunataka kuweza kuangalia kwa hii video, na kuna mapungufu manne ama matano hivi yenye inafanya Rigathi Gachagua inayumbisha siasa za Rigathi Gachagua. Pia vile vile inafanya huyu Rigathi Gachagua hayo mapungufu yanayumbisha upinzani, kwa sababu the way Rigathi Gachagua ana conduct ama style ya Rigathi Gachagua anaweza kufanya, anaweza kuendesha siasa zake, bila shaka zina affect opposition kwa kiwango kikubwa zaidi. Na hayo mapungufu ya Rigathi Gachagua ndio wapinzani wake ikiwemo Rais William Ruto na wandani wake ndio watakuwa wakitumia kuweza kuzamisha opposition ama upinzani. So haya mambo manne matano yanaweza kuyumbisha ama ndio udhaifu wa Rigathi Gachagua, ambapo jambo la kwanza kabisa, Rigathi Gachagua ni mtu ama ni kiongozi wa kujionyesha, ni bully kwa Kiingereza. Rigathi Gachagua jinsi tunavyomwangalia hivi, Rigathi Gachagua ni kiongozi wa kujionyesha. Ukijaribu kuangalia kwa opposition vile yuko hivi, anataka yeye awe kila kitu, yeye ndio kusema pale kwa opposition, sauti za viongozi wengine anakaa kuzizima. Tunaona vile jinsi anavyopelekana na Kalonzo Musyoka, jinsi anavyopelekana na yule nani, yule Matiang'i. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, then jambo la kwanza, Rigathi Gachagua ni kiongozi Ni bully ama ni kiongozi wa kujionyesha, ni kiongozi mwenye asemezeki, ambiliki, akiamua ndio hivi ndio hivi, atakanyagia nyinyi wale wengine wenye hamtoshi mboga atawakanyagia, ndio hivyo. So hilo ni jambo linajidhihirisha waziwazi, hiyo ndio weakness ya Rigathi Gachagua. Jambo la pili, Rigathi Gachagua sio mfanyikazi wa timu, kwa Kiingereza tunaita team worker. Rigathi Gachagua sio team worker, sio mfanyikazi wa timu, kwa sababu ukijaribu kuangalia saizi vile tunaangalia hivi, Rigathi Gachagua ameelewa vizuri chama cha Jubilee kikifufuka pale Mount Kenya, then kitakuwa kikiumbisha umaarufu wa DCP. So ukijaribu kuangalia vile wanaenda hivi, unapata sasa saizi Rigathi Gachagua haonani jicho kwa jicho na Fred Matiang'i, haonani jicho kwa jicho na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa nini? Ni kwa sababu chama cha Jubilee kikifufuka, then kitakuwa kikiumbisha siasa za DCP na umaarufu wa Rigathi Gachagua. Yet Rigathi Gachagua anataka kuwa yeye ndio kusema kule Mount Kenya, yeye ndiye akuwe kingpin, yeye ndiye akuwe wa kutoa direction. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, then ni dhihirisho tosha kuwa Rigathi Gachagua sio team worker, sio mfanyikazi wa timu. Rigathi Gachagua anaona sasa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Matiang'i wakiamka, then watakuwa wanayumbisha siasa zake. So ndio hivyo. Jambo la tatu linajidhihirisha waziwazi ni kiongozi wa kufunga milango mapema, closing door earlier. So ukijaribu kuangalia Rigathi Gachagua jinsi tumevyosikia, tumeona jinsi amevyokuwa akisema kule Mount Kenya kuna red wheelbarrows, kuna small wheelbarrows. Ni baada tu ya nani? Ya kiongozi Ndindi Nyoro kuweza kuchipuka, kwa sababu anataka kumfinyilia Ndindi Nyoro asiamke kule Mount Kenya, kwa sababu anajua atakuwa akiumbisha siasa zake, then ndio hiyo anampiga vita, anamuita yeye ndio small wheelbarrows, red wheelbarrows na kadhalika, kwa sababu Ndindi Nyoro anatishia siasa zake za 2027. So ukijaribu kuangalia pia jinsi amehandle hiyo issue ya Kalonzo, unasikia anasema DCP Kalonzo walikubaliana naye kuexchangeana urais. Ndio Rigathi Gachagua hawezi kusupport Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka inafaa surrender kiti cha ugavana Nairobi, useneta, women rep na zile nafasi zingine za ubunge waachie DCP. Wiper isiweze kujaza wagombeaji kwa hizo viti. So ukijaribu kuangalia hiyo na unaona mtu kama Babu Owino anataka ugavana Nairobi na amekuwa akisupport Kalonzo Musyoka akifikiri atakuja kwa upinzani kupitia kwa Kalonzo Musyoka. Ndio hiyo sasa Rigathi Gachagua anafunga hiyo milango mapema. Unapata sasa mtu kama Babu Owino kama alikuwa anataka kusupport Kalonzo Musyoka, alafu Kalonzo Musyoka amsupport kwa ugavana Nairobi, then Rigathi Gachagua anakuja na conditions zingine na demand zingine zenye zitafungia nje mtu kama Babu Owino. Mtu kama Sifuna. Sifuna labda mambo isipoenda ODM vizuri, anaweza hamia mrengo wa upinzani kule kwa Kalonzo Musyoka. But sasa Rigathi Gachagua anakuja anasema hiyo mnaachia DCP hizo viti. Meaning atakuwa amefungia Babu Owino na viongozi wengine nje. Pia jambo la nne, Rigathi Gachagua ni kiongozi. Rigathi Gachagua sio kiongozi ama si mjenzi wa taasisi. Rigathi Gachagua sio mjenzi wa taasisi, institutional maker. Kwa sababu kama Rigathi Gachagua sasa okay, Ndindi Nyoro ndio huyo ameamka, ndio huyo yule nani Babu Owino, wakina Edwin Sifuna wameamka, wamesimama, mbona asiwasupport? Ndio unaona Rais William Ruto ako na umaarufu saizi. Tumeona Raila Odinga vile amekuwa na umaarufu kwa siasa za Kenya, ni kwa sababu aliunda tu viongozi tu kingpin pale kila kona ya Kenya. Ndio unaona saizi hao wabunge wa Mount Kenya wameweza kustick na Rais William Ruto, ni kwa sababu Rais William Ruto aliweza kuwa build kisiasa, aliweza kuwakuza kisiasa mpaka penye wakafikia hapa, meaning hawezi enda against Rais William Ruto.
Wangeweza pia wale wabunge viongozi wote wangeweza kwenda against Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga ndio mwavuli wao, aliwa build kisiasa. But Rigathi Gachagua ana build viongozi kisiasa? No. Akichipuka tu hivi anagonga. Akichipuka hivi aona anatikisa siasa zake anagonga. So Rigathi Gachagua sio mjenzi wa taasisi. Yeye ni ule mtu wa kubomoa, kuvuruga. Na hiyo inafanya sasa haizi kuendana vizuri na viongozi wa upinzani. Jambo la kuongezea na la mwisho, Rigathi Gachagua ni kiongozi asiyejua kujadili. Poor bargainer. Poor bargainer. Ni kiongozi asiyejua kujadili kabisa. Tunakumbuka. Sasa angalia kama hii yenye anajadili ama hii demands yenye amepatia Kalonzo Musyoka kuachiwa nafasi zote waachie DCP kule Nairobi. Surely. Then hizi makabila zingine zote kama Waluhya, Wajaluo nini watajihisi aje kule Nairobi? Kama Rigathi Gachagua anahisi 80% ama 60% ni ya watu kutoka Mount Kenya wanaishi Nairobi, then haya makabila mengine yatafanyaje? Kama walikuwa na chaguo lingine, yes, tutavote kwa DCP, but hii ingine tunaona tupatie huyu. Si unaona sasa hizo kura vile zitaenda, italeta mgongano na kujaribu kuangalia Wakikuyu ndio wengi kule, Waluhya na Wajaluo na Wakamba. So hizi vitu watagawa aje? Na hizo makabila ndio kusema, kwa sababu Nairobi usipojihusisha na hizo makabila nne zenye nimekutajia matano, then hauna chochote, utaona vumbi. So Rigathi Gachagua akikuja na demand kama hizo anamaanisha nini? So Rigathi Gachagua ni poor bargainer, kiongozi asiyejua kujadili kabisa kwa meza. Angalia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliambia hao viongozi vizuri 2022, muende kwa William Ruto na chama chenyu, msiende huko mikono mitupu. But Rigathi Gachagua alisema hapana, sisi tunaamini William Ruto ni Mkristo, hawezi kutugeuka, hawezi kufanya nini nini nini. Sasa ona huyo Mkristo, si ndio alimgeuka? But kama wangeenda na chama chao cha Mount Kenya au viongozi wote wenye wako elected wachaguliwe kwa hicho chama, ingelikuwa ni vigumu sana kuweza ku impeach Rigathi Gachagua. Ingelikuwa ni vigumu sana kumuimpeach kwa sababu wameenda na chama, wako na viongozi na kadhalika. But Rigathi Gachagua alidecide kuenda kule kufanya mkataba na Rais William Ruto bila chama, ndiposa akapitia haya yote. Ndiposa hiyo weaknesses bado ameleta kwa opposition, kwa upinzani. Na kutokana na hizi weaknesses zote zitavuruga upinzani, na Rais William Ruto atakuja tena bado ashinde kura 2027. So Rigathi Gachagua pia inafaa abadilishe communication strategy yake. Strategy communication yake inafaa abadilishe kabisa. Inafaa akae chini na kusikiza washauri wake wanasema nini wa kisiasa, marafiki na wale mawakili. Itakuwa ni vizuri. Wanasheria wakimwambia hivi ndio hivi hivyo. Security team yake wakimwambia tuende hivi, fanya hivi, afanye hivyo, itakuwa ni vizuri. Kama umewatch video mpaka hapa, nataka kushukuru sana, na please kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.